Wasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Hii ni shukurani kubwa.
This is very great gratitude.
Bwana Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha siku ya baraka hii, kazi njema hii inafanyika hapa.
The Lord God of the founder has enabled us this day of blessings. Some good work is being done here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu mmoja alijisikia yeye afanye hiyo kazi hiyo.
One brother felt in himself that he does this work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kazi ya Mungu hiyo.
Work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama unajisikia, hata mimi nami, wacha nifanye kazi hii, wacha niongeze hapa.
Even if you feel like it, I also, let me do something like this for this work. Let me add something here.
Wewe uko huru, maana ni kanisa la Mungu hili.
You are very free because this is a church of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikujua mchungaji wa Bwana wakati ule alikuwa ananena sana watu kulima.
I didn't know Pastor of the Lord at that time was speaking very much for farming.
Amenena nikiangalia mvua inanyesha namna hii,
He spoke when it was raining just like this.
lakini nafikiria nikishika shamba sahihi tailima na nini?
But then I was thinking, if I go for a farm at this moment, with what means shall I dig it?
Nikawa na maswali kule ndani.
I had so many questions in me.
Siku moja akaniambia, wewe hujapata shilingi 2,000?
But one day, he told me, can't you get 2,000 shillings?
Nikamwambia napata.
I told him I can get it.
Hiyo 2,000 na kila mtu hapo nje,
Does everybody have 2,000 shillings outside there?
mpe yule aliye hana, yeye akupe ardhi safi.
Give it to that one who doesn't have. Then he give you something very clean.
Na akanituma huko Witu huko
And he sent me to Witu
mwaka wa 2009.
in 2009.
Basi nikaenda kuona watu wanagawanyiwa mashamba tu.
I saw people having farms shared to them.
Nikasema ngoja hata mimi nishike.
I said, let me also go for one.
Yaani kitu cha Mungu kinafanyika tu kiurahisi.
That means something from God will just be done very easily.
Nilitoa shilingi 1,000 tu,
I gave out 1,000 shillings.
nikapata shamba tatu.
I got 3 farms.
Kila shamba unatolewa na shilingi 300 wakati huo,
You pay 300 shillings for each farm at that time.
eka 10.
10 acres.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikapata 30.
I got 30 acres. What?
Basi nikashangaa, huu msitu wote ni wangu mimi.
Then I said, the whole of this forest is mine.
Nikaanza kulima polepole, kaanza kulima polepole, vihindi vinatoka vidogo tu,
And I started cultivating bit by bit. I started cultivating bit by bit. Then I get some very small maize, very small things.
vihindi vidogo vidogo tu, maana nalima na kale kajembe ka kwetu wale.
Because I was using our native hoe.
Ikafika wakati
There came a time
nikasikia kule ndani, ukisha kulima, maana kuna kanisa huko na Witu kuna kanisa, chukua gunia moja weka pale kwa nyumba ya mhubiri, uchukue gunia nyingine uweke kwa ile nyumba ya mhubiri
I fell from inside. Once you have cultivated, so there's a church there, and there's a church at Witu. Take one bag for the house of the preacher. Take another bag and put it in the house of the preacher at Witu.
kule Witu. Si kwamba washirika hawaleti chakula.
It's not that the followers don't bring food. Oh no.
Hicho chakula hicho kitakuwa kinatoka kwangu.
That food will be from you.
Naona wakati huo Ibrahim Charo ndiye alikuwako nikianza hiyo kazi hiyo.
At that time, Ibrahim Charo was there when he started that work.
Nikaweka moja kule upande wa shambani na nikapeleka moja kule Witu.
I put one somewhere near the farm, and I took one to Witu as well.
Kuanzia wakati huo
From that time,
kule kuzaa kwa mahindi kukaanza kugeuka.
my maize now is multiplying.
Kukaanza kugeuka.
It started changing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapata fahamu, nikaanza kutafuta sasa watu wachimbe visiki
I got this know-how. I started looking for people to dig off those stumps so I may use a tractor.
ili niweze kulima na tinga. Basi pole pole tu, pole pole tu, nikaona ile shamba imegeuka.
Then bit by bit, bit by bit, I saw the farm having changed.
Ukilima kunatoka mahindi makubwa makubwa.
If you dig, you get some big pieces of maize.
Basi nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo hata mwaka jana mimi nimeshangaa zile eka 6 zikitoka gunia 60 zimekuja kila eka gunia 10.
I've gone on just like that. I've gone on just like that. Even last year. Then I was amazed. I had 60 bags. That means 10 bags an acre. And 6 bags.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mahindi hayo ni uyapate kule bara,
You cannot get that maize here.
si hapa kwetu,
It's not at our place. You get it up country.
yanapatikana hapo.
It's going to be obtained there.
Na sababu ni hii ya kulisha wahubiri.
And the cause is, this is the cause of feeding the preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulisha wahubiri.
Feeding the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia kushukuru Mungu sana.
I felt to be so thankful to God indeed.
Nimelima hiyo tena nikarudia tena vuli.
I cultivated that much. And then I repeated then the other season.
Hata hivyo Mungu akinijalia nina uji wa watoto gunia 20.
Right now, if God enables me, I have something for children. 20 bags.
Mkutano huu
That's the crusade.
yeye itakuwa ni uji wa watoto.
That'll be porridge for children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa ni uji wa watoto huyu.
It will be porridge for children.
Wakiwa hapa wanacheza cheza,
They will be around here, playing around here, and then they drink some porridge.
alafu wanakunywa uji. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anisaidie.
May God help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Niwezeshe uji huo niliusikia kule ndani.
And enable me that porridge. I felt it from inside.
Gunia 20 hizi watoto wanywe uji.
20 bags of maize. Children to drink the porridge.
Hayo ni mahindi mapya ya vuli,
Now, how much maize is that?
si yale ya mwaka.
It's not the yearly season.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mkutano unapokuja hivi, huu ni wakati wa kukaribisha wageni.
Therefore, when the crusade comes up, it's a time to welcome guests.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile utakachowezeshwa, kile Mungu anachonena na wewe, kuwa mwaminifu kwa hicho.
Whatever you'll be enabled to have, whatever God speaks to you about, be very faithful with it.
Mimi nilianza ile neno hilo, maana ni vitu nilikuwa navisikia, missionary akinena, mjumbe akinena, mchungaji akinena, hata mtumishi wa Mungu huyu.
I started that thing was the thing that I was feeling. Missionary speaking about them, messenger of the Lord speaking about them, the messenger of the Lord also speak, even the servant of God here.
Mwaka jana nilikuwa naenda kupukusa mahindi, nikatoka na mvua hapa hapa.
Last year, I was going to uncover the maize. I left here when it was raining.
Nikasema sasa itakuwaje?
Then I said, how will this be?
Itafanyikaje hiyo kazi?
How will that work be done?
Na ni siku mbili tu nirudi.
And it was only for 2 days I come back.
Nikaenda mpaka Minijila, barabara ya kwenda Lamu hiyo, karibu na Gariseni.
I went to Minijira, the way to Lamu, very close to Gariseni.
Ile mvua ikakatikia hapo.
That was the end of the rain.
Na mimi nilikuwa naenda nikijua mtumishi wa Mungu anajua mimi naenda huko na naenda kufanya kazi hii, naye kazi nataka jua.
And I was going, well, knowing that the servant of God knows it, I'm going there, I'm going to do this work. And this work needs some sun.
Basi nilienda kufika hapo Minijila, hiyo mvua ilikatikia hapo.
Then I went. When I reached at Minijira, the rain stopped.
Nikaenda mpaka nikafika Wito, hakuna mvua.
I went up to Witu without any rain at all.
Nikashuka nikaenda mpaka shambani, hakuna mvua.
Then I went to the farm, there was no rain.
Na nikaanza kazi siku hiyo.
I started the work on that very same day.
Ilikuwa siku ya Moi Day, tarehe 10.
It was Moi Day, the 10th.
Mvua haikunyesha, tukalala hivyo hivyo.
It never rained there. We slept just like that.
Tarehe 11 haikunyesha tena, tukamaliza hiyo kazi.
On the 11th, it didn't rain either. We finished that work.
Lakini kuamkia saa 11 ya asubuhi bado tutoke huko sasa.
But at 5 o'clock in the morning, when we were supposed just about to get out of that area, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akaleta mtu wa kununua hapo hapo kwa shamba hapo.
somebody brought somebody to be bought right at the farm.
Mahindi karibu yote yakachukuliwa.
Now all the maize was taken.
Akasema mwenyewe nitatoa na pikipiki.
He said he went there on a motorcycle.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatoka mimi peke yangu huko na kile nilichokuwa nimeshikilia.
I left alone. I left there while alone with whatever I was holding in my hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gunia 55 nikaziuza,
I sold 55 bags of maize.
nikabakisha ya chakula kuja nayo huko.
I had only little food, little for food. I brought it here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akanitia nguvu, nikarudia tena.
God strengthened me. I repeated that job.
Na tena Mungu akanibariki tena.
And God blessed me again.
Ndio nimesikia niwe na uji wa watoto.
That's why I felt that I should have porridge for children, 20 bags of maize.
Gunia 20 hizi. Watoto wanywe uji.
Children to drink the porridge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni Jumatano, ni siku ambayo siku ya mafundisho.
Today is Wednesday. It's a day for teachings.
Sisi tunapokuja hapa, hata huo ushuhuda huo, mimi hayo siku anayaweza tangu zamani.
Whenever we come here, even the testimony, I wasn't able to do that from time back.
Hata huko kwetu nilikuwa nalima nikiwa mtoto mdogo, lakini sikuweza kufanya kazi kama hiyo.
I was cultivating at a place, all right, when I was a small kid. But I wasn't able to do such work.
Kazi hiyo nimekuja kuiwezeshwa hapa kwa Mungu wa mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
That work, I've been able to do it here through the God of the founder, through the prayers of the Son of God.
Naona kazi hizi zinafanyika kwa njia isiyo na masumbufu.
But these works are done in the way which doesn't have any disturbances at all.
Kwa hivyo tumekuja, na bila shaka mnenaji yuko tayari.
Therefore, we've come, and that Leslie, the speaker, is ready.
Sisi letu ni kusikiliza, ni kusikiliza, ni kusikiliza, ni kusikiliza.
You just have to listen. Just listen. You have just to listen. You just have to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ametia ndani ya mtumishi wake, ametia ndani ya mnenaji, tusikilize yale yale.
Whatever God of the founder mother has put inside his servant, has put inside the speaker. Let's listen to those things.
Tutatoka hapa tukiwa na amani, tumepata kitu kipya.
We shall live here very peacefully. We shall have got a very new thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kumchelewesha, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Then without delaying him, let's bow our heads to be able to give him the chance in good time so he may be able to speak to us.
Mkutano msisahau ni tarehe 8 mwezi wa 4 na kuendelea.
Don't forget the crusade. It's on the 8th of April and shall go on after that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo Bwana umeitayarisha jioni ya leo. Baba, ni asante kwa kutuleta Bwana, ukiwa na kusudi njema na sisi Maana unatutakia mazuri wala si mabaya. Ninakushukuru Baba, tazama hata wale walio njiani, Bwana Mungu wa mwanzilishi, kawatie moyo Bwana wakuja kusikiliza, maana umetayarisha neno la uzima. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and speak to us.
Sisi tuko tayari hapa.
We are quite ready here.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen. Amen. Jioni njema. Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja
It is a good evening. God of the Founder Mothers brought us together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K.
Teremsha.
Mzungu.
Tumelindwa,
We have been secured,
tumetiwa nguvu kuja pamoja.
strengthened to come together.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hatujafika bado.
Because we have not yet attained.
Ndio maana Mungu anatutia nguvu kusikiliza mtumishi wake.
That's why God is strengthening us to listen to his servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa
So we are so grateful
kupewa nafasi hii kusikiliza mtumishi wake.
to be given this opportunity to listen to his servant.
Hamko hapa kumsikiliza mimi.
You are not here to listen to me.
Amen.
Amen.
Neno apewayo leo
The word that is given,
ndilo tunampa Roho nafasi kulinena katikati yetu.
that is the word we give the Spirit an opportunity to speak in the midst of us.
Na yeye kila wakati siachi kusema na furaha nyingi
And all the time, he normally say that he has a lot of joy when he sees you.
akuonapo wewe, ijapo kuna hali kama hii,
Although there is such a condition,
lakini tena umejikaza kuja pamoja,
but all the same, you have been urged to come
ni kwa sababu una imani ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi,
because you have faith in the God of the Founder Mother.
una imani ndani yake.
You have faith in him.
Amen.
Amen.
Ndio maana umechukua mzigo.
That's why you have taken the burden.
Mvua zinanyesha, matope yako, lakini umesema wacha niende kanisani.
It is raining. There is a lot of mud. But all the same, you have said, let me go to church.
Maana ndani unaamini mtu wa Mungu yuko,
Because inside you believe the servant of God is there.
na Mungu humpa maneno ya kuniokoa,
And the God gives him words to save me.
na hutakosa kuokolewa, maana unaamini Mungu yuko.
And you not miss to be saved because you believe God is there.
Haleluya. Tena una imani ndani
Hallelujah. And also you have faith inside his servant or prophet.
ya nabii wake. Biblia inasema ili mtu afanikiwe, una imani kubwa kwa Mungu, lakini tena uwe na imani ndani ya nabii.
So the Bible says, for you to be prosperous, you have great faith in God, but also you should have faith in the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaye mtumishi wa Mungu leo,
We have him, the servant of God today, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu, kwa furaha nyingi aliyo nayo amewasalimia katika jina la Bwana Yesu.
Mzungu. And because of the much joy he has, he has greeted you all in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving the greetings.
Juzi nilisema Mungu anaendelea kumtia nguvu,
Recently, I said that God continues to strengthen him.
ametia uzima na anaendelea bado nguvu za mwili, na nguvu za mwili zaja kwa chakula.
He's putting in life, and he continues. Straight the body strength, and the body strength comes because of food.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mayai
You have eggs,
na kilo ya nyama ya mfukoni.
a kilo of meat in your pocket.
Usipeleke nyama yenyewe ya buchari, peleka ya mfukoni.
Don't take meat from the butchery, take meat there, a kilo, money, amen.
Haleluya. Na machungwa na maembe, vitu vya kufanya mwili ujengwe,
And maybe oranges or mangoes. Those are things that can edify the body
maana kazi kubwa iko mbele zake.
because there is a big work before him.
Pasaka yaja, tunatamani kusikiliza sauti yake.
Easter is coming. We really covet to listen to him.
Watu wanatoka Kongo wapi na wapi, njaa yao jamani ni kusikiliza mtumishi wa Mungu.
People are coming from Congo and other areas. Their hunger is to listen to the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hatuachi kuomba kazi iliyoanza ndani mwake Mungu wa mama mwanzilishi aitimize.
So we don't stop praying the work that began in him, that God of the Founder Mother may fulfill it.
Haleluya. Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Sasa tumeletwa,
So we have been gathered here.
mzee ameshuhudia hapa, Mimi nikiwa na hao wazee nafurahi sana.
The elder has testified here. When I'm together with the elders, I'm normally very happy because I don't quickly speak,
Huwa sizungumze haraka, maana waliona jua na mbele.
because they saw the sun earlier.
Amen.
Amen.
Hata ukija ndugu aseme mimi na hili na hili na hili na hili,
If anybody come to say I have this and that,
wao wananyamaza.
they keep quiet,
Haya, na mimi nanyamaza.
and I also keep quiet.
Haya ni nene kama nani?
Then who am I to speak?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama ni la ufundi, najua watanyamaza.
But if concerns construction, I know they'll keep quiet, but maybe the concern is,
Kama ameleta la ufundi, najua wakinyamaza wanataka mimi nizungumze.
I know when they keep quiet, they want me to talk fast.
Lakini kama ni maneno mengine ya humu humu,
But if there are other affairs from around here, I know that concerns the elders.
najua hayo ni ya wazee. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amesema alivuna mahindi,
He said that he harvested maize
kapeleka kanisani na kanisani,
and he took them to church, a bag and another church and one bag.
ndio yakazaa zaidi.
So they continued harvesting a lot of maize.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu huonekana mahali neno lake limetimizwa.
Jesus Christ is manifested where his word is fulfilled.
Ndio maana Biblia inasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
That's why the Bible is saying, these signs will follow with those who believe.
Ishara ilifanyika alipotoa mahindi, wahubiri wale huko makanisa ya Witu na sijui na wapi kule.
A sign has been made when he gave the maize for preachers to eat in the church of wheat or another church.
Kuna etwa kusiende wake huko.
There's another place called Siendewatu,
Linaitwaje ile kanisa la huko? Kakate, baba.
Kakate.
Haya, akaona mavuno yamezidi.
So he saw the harvest multiplying.
Bwana Yesu ameonekana, maana lake limetimizwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
So Jesus now is manifested. Because his word has been fulfilled, you give people things and you shall also be given.
Anakuja hapo tayari kufanya ishara, maana neno lake limeaminiwa.
So he already comes there to do a sign. Because his word has been believed.
Kwa hivyo ukiona mshirika hao, mhubiri hao, kila mmoja, sote tu washirika sote sisi hapa.
So if you see any faithful or a preacher
Ishara zimekoma maishani mwako,
that signs have stopped in his life, you are forsaken doing the word of God.
umeacha kutenda la Mungu. Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwangu awe jana peke yake,
But then why to me he was there yesterday only?
hata leo niwe nimekata tamaa, maana simuoni tena.
Even today I'm despairing because I'm no longer seeing him.
Nimeacha kutenda la Mungu.
I have forsaken doing the word of God.
Maana Bwana Yesu anaonekana mahali
Because Jesus Christ is manifested at a place, his word has been fulfilled.
lake limetimizwa, la Mungu limetimizwa.
The word of God has been fulfilled.
Amen.
Amen.
Ndio akasema tusomee Marko 11, 16, 17.
That's why he said, let us read from the book of Mark.
Ndio anasema ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
That's why he says, these signs will follow those who believe.
Ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
These signs will follow with those who believe.
Zitafuatana, hazitakoma.
They will follow. They will not stop.
Amen.
Amen.
Kwa mtu aaminie.
To anybody who believes.
Mtu aaminie maana yake na ajizoezaye kutenda la Mungu, kutenda la Mungu, kutenda la Mungu, kutenda la Mungu.
Anybody who believes means is a person who practices doing the word of God. Doing the word of God.
Ishara zitafuatana na yeye.
Then signs will follow him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataokoka na hili, aokoke na lile, aokoke na lile,
He will escape from this and escape from that and escape from that.
siku kwa siku.
Day by day.
Tusomee.
You read for us.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out demons. They shall speak with new tongues.
Amen.
Amen.
Ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
These signs will follow them who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name they'll cast out demons, and they'll speak in new tongues.
Maana wanaamini la Mungu.
Because they believe the word of God.
Maana yake wanatenda la Mungu.
The meaning is that doing the word of God.
Haleluya. Bwana Yesu atakuja pale.
Hallelujah. So Jesus will come there.
Uone anakuokoa kwa lile, na kuokoa kwa lile, na kukubariki pale, maana umetenda la Mungu.
You sing him, he's saving you from that and saving you from that. He's blessing you there because you have done the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haonekani yeye mahali lake hajatimizwa.
He's not seen at a place where his word has not been fulfilled.
Ndio Biblia inasema ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And that's what the Bible is saying. He is the same yesterday and today and forever.
Mbona afanana amebadilika maishani mwangu na mwako?
Then why does it look like he has changed in my life?
Umeacha la Mungu.
Because I've forsaken the word of God.
Na shetani anakazana
And the devil is very diligent, a Christian to forsake the word of God, so that he can come to a point of getting tired, because they're no longer seeing the sign.
Mkristo aache la Mungu ili afike mahali achoke, maana haoni ishara tena. Na ni kwa sababu umeacha la Mungu.
And it's because of forsaking the word of God.
Ukiacha la Mungu, Bwana Yesu haonekani.
Once you forsake the word of God, Jesus will not be manifested.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa mtu akae la Mungu, akae kwa la Mungu, ishara itafuatana na yeye siku kwa siku.
But whosoever dwells in the word of God, who abides with the word of God, then signs will follow him day by day.
Ikitoka hii ishara amekuja mwingine.
After this sign, another sign comes.
Maana ishara ile aje ni imani atangulie.
Because for signs to come, it is faith to come before.
Haleluya!
Hallelujah.
Juzi nilikuwa nataka kitu fulani,
Recently, I wanted something.
nikasema na kitu hiki nitakipataje?
Then I was questioning myself, how do I get this thing?
Mara nikaona ndugu amekuja,
In fact, I saw a brother having come.
anasema mimi nasikia nifanye hivi.
Then he said that I feel like doing this.
Wasikia kufanya hivi wewe eh?
Okay, you feel like doing this.
Basi fanya.
Okay, then go ahead and do it.
Kashangaa, nilikuwa nawaza hii kitu.
Then I was surprised. I was thinking about it.
Hii kitu hii itafanyikaje kwangu?
This thing, how will it be done to me?
Mlango unatoka wapi?
Where will the door come from?
Haleluya!
Hallelujah.
Akaja na mambo yake mengine.
Then he came with his other cares.
Alafu akasema na jambo lingine,
But then after that, he said, I have something else.
nilikuwa nasikia kufanya hiki
I was feeling like doing this to you.
kwako. Na ni mawazo tangu wiki yote nawaza.
And those are thoughts I was having for the whole week.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na cha kuanzia nilikuwa nacho ili nipate hicho kitu.
And something to begin that, I had it.
Lakini juzi Jumapili
But then on Sunday,
Mungu akasema ongeza hii sadaka yako hii.
God said, you increase your giving.
Haleluya!
Hallelujah.
Kachukua nikaongeza hapo.
So I took it and increased my alms.
Na mawazo angaa nikaanze kuweka rubuni ya hicho kitu.
I was thinking maybe to put a deposit for that thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikakipata.
But then I got it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
Signs will follow with those who believe.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has never changed and he'll never change.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has never changed and he'll never change.
Ndio ukiona vurugu vurugu nyingi nyingi nyingi, maana yake ni watu wachoke wasipate la Mungu.
That's why when you see a lot of confusion, the meaning is for you, people of God, to be tired.
Ndio mliona vurugu zilizotokea hapa mwaka jana hapa. Vurugu vurugu maneno.
That's why you saw a lot of confusion here last year.
Lengo ni watu wachoke, useme kama ni hivyo ni basi.
The idea that people may get tired, and you say if this is the case, that's the end of it.
Amen.
Amen.
Hata ulikuwa ukitoa chako mahali, ukitimiza la Mungu, toa vitu upate vitu, useme pale ni basi changu hakiendi.
You are giving your property from somewhere, fulfilling the word of God, give things and get things, but then you say, I'm no longer giving there again.
Kumbe hivyo waacha la Mungu.
So that we are forsaking the word of God.
Amen.
Amen.
Alafu kesho tarudi wewe tena, na mbona siku hizi sioni ishara pale?
And then tomorrow, you come back again. Then why is it that I'm no longer seeing the signs?
Umeacha la Mungu.
You have forsaken the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mkiona pepo amezua maneno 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 mengi mengi, lengo ni watu wasukume la Mungu.
That's why when you see the devil bringing a lot of confusion, the meaning is for people to push the word of God.
Tuamke turudi kwa la Mungu.
Let us wake up and come back to the word of God.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Habadiliki na hatabadilika.
He does not change and he will never change.
Mwanadamu ndiye atabadilika.
It is human beings who are changing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Waebrania 13.
Read for us the book of Hebrews chapter 13.
Habadiliki na hatabadilika.
He does not change and he will never change.
Ni yeye wa kuokoa, ni yeye wa kuponya, ni yeye wa kubariki, ni yeye wa kupa mtu amani tena milele na milele na milele.
He is the saving God. He is the healing God. And he is the blessing God. He gives people peace forever and ever and ever.
Amen.
Amen.
Ndio kuona vurugu zimeingia hata nyumbani mwako.
That's why when you see confusion entering your house, the idea is the devil wants you to get tired.
Lengo shetani anataka mchoke, kila mmoja achoke na mwenzake,
Everyone to be tired with the other.
vita vinaingia.
And then the fighting begins.
Amen.
Amen.
Mwache la Mungu.
You forsake the word of God.
La Mungu penda mke uliwache.
The word of God, love your wife, you forsake it.
Ukiona mke amepewa maneno mengi, hata unashangaa na nini huyu?
When you see the wife has a lot of prating, and they're surprised, what's the wrong with this one?
Ni nini dada?
What is the problem, sister?
Usinisumbue mimi.
Oh, don't disturb me.
Maneno yako nimechoka nayo.
I'm tired with your things.
Kwani kuna nini?
Oh, what's the problem? No.
Maana yake shetani anataka uchoke, utoke kwa la Mungu penda.
The meaning is the devil wants that you get tired, that you go away from the word of God, love.
Useme sasa kama ni hivyo, nami nitamuondokea na chakula sitawacha.
And you say, if this is the case, and I'm going away from her, and I'll never leave food at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kuaga sitaaga.
I'll not even bid her farewell.
Afanye kunitafuta ameenda wapi?
She'll have to look for me. Where has she gone? You have forsaken the word of God.
Umeacha la Mungu. Penda mke.
Love your wife.
Amen.
Amen.
Na Yesu hatakuja hapo.
And Jesus will never come there.
Hata uone ishara, hata uone heo hodi kwa nyumba hii, utaona hodi imekoma.
For you to see signs. Until you see somebody knocking in that house, you find that knocking has ceased.
Alafu utashangaa ni nini?
Then you are surprised, what's the problem?
Shetani amekuwinda uache la Mungu.
The devil has hunted for you to leave the word of God.
Badala ya penda mke tii mume, uingie uchungu.
Instead of obeying the word of God, honor your wife, then you become bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mkristo lazima uwe macho.
So a Christian, you must be very careful.
Ujue huyu mpepo ananitafuta huyu.
You know that the devil is hunting for you.
Amefanya ndugu huyu anifanyie madharau na matukano.
He has met this brother to scorn me.
Lengo ananiwinda nisimupende.
The idea is hunting for me not to love him.
Ndio ukiona mtu amekutukana ndio mpende muno basi.
That's why when you see somebody insulting you, you love him more.
Maana ni pepo anakuwinda usimupende ili uache la Mungu.
Because it is the devil making you not to love him so that you can forsake the word of God.
Uache la Mungu.
You forsake the word of God.
Bwana Yesu asionekane pale.
And then Jesus will never be seen.
Tusomee hapo.
You read for us.
13 8 7 mpaka 8.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Remember them which have the rule over you, who have spoken the word of God, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kitu kilichoko silaha kubwa saa yote ni kukumbuka.
So the thing that's there, the greatest weapon, at all time you have to remember,
Nilionaje ishara ile?
how did I see that sign?
Niliponaje wakati ule?
How was I healed at that time?
Niliokokaje wakati ule?
How did I escape that time?
Je, niliokoka nikiwa na vita hivi?
Did I escape with this fighting?
Je, nilipona nikiwa na uchungu huu?
Was I healed when I was bitter this way?
Nilionaje ishara?
How did I see the sign?
Na je, bado niko kwa neno hilo?
And do I continue in that word?
Maana Bwana Yesu ni yeye yule jana, leo na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has not changed and he'll never change.
Anadumu wa ishara, tena yeye ni wa kuokoa na hatabadilika.
He continues to do signs, and he's a saving God, and he will never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona haonekani maishani mwako, umeacha la Mungu.
If you find that he's no longer manifested in your life, you have forsaken the word of God.
Sasa usikate tamaa, rudi polepole.
So do not despair. Come very slowly.
Alionekanaje maishani mwangu hata nikaona baraka zile na kufanikiwa kwa kazi zangu pale?
How was he seen in my life? Until I saw those blessings and that success in my work, then how was I loving?
Nilikuwa ninapenda vipi? Nilikuwa namtumikia vipi?
How was I serving him?
Nilikuwa na wepesi gani wa kutoa?
How was I light in giving?
Je, nilikuwa na kusita huku?
Then was I hesitating the way I'm doing it today?
Je, nilikuwa na kusita huku niliko nako leo?
Was I hesitating the way I'm hesitating today?
Huku kusita niliko nako nilikuwa nako? Huu ugumu nilionao na kusita niliko nako?
Or this meanness and the hesitation that I have?
Wakati ule nilikuwa naona ishara ikitoka hii yaja hii.
Well, that time when I saw the sign, from this sign comes another sign.
Je, nilikuwa na kusita huku?
Was I hesitating this way?
Nimemwacha kiongozi.
Oh no, I have forsaken the leader.
Amen.
Amen.
Kiongozi kupenda nimemwacha.
The leader love, I forsaken him.
Kiongozi kutoa kwa hiari nimemwacha.
The leader giving voluntarily, I forsaken him.
Yule niliongozwa kwaye.
That is the word I was guided in.
Sasa rudi tena.
So now come back.
Amen.
Amen.
Rudi tena.
Come back again.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia ukiona machafuko mahali, anataka watu wa Mungu waache la Mungu,
That's why I'm telling you, if you see some confusion somewhere, he wants the people of God to forsake the word of God so that you can come to a point of getting tired.
wafike mahali wachoke. Hata inaweza kuwa wewe umechoka kitambo, umechoka hata uko humu tu, kwa sababu niende wapi?
So maybe you're already tired. You're already tired. You are here just for the sake of it. But because where else do you go to?
Lakini kule moyoni ulichoka tangu mwaka jana.
But in your heart, you got tired from last year.
Ukasema kama ni hivyo nitaenda kanisani, lakini mambo yale na yale ni basi, hawataniona tena kwa lile.
You say, if this is the case, I will go to church. But concerning that and that, that's the end of it. They will never see me again.
In that, at least they see my property again.
hata changu wakione pale, hawakioni tena.
They'll never see it again.
Basi wajidanganya, maana hukuacha mwanadamu ambaye umemwacha ni Bwana Yesu, umeacha la Mungu.
So you are deceiving yourself because you are not forsaking a human being. The one you're forsaking is Jesus Christ. You are forsaking the word of God.
Sasa hataonekana tena kwako, maana yeye anaonekana mahali lake limetimizwa.
Then God will not be seen in you again because he's manifested at a place his word has been fulfilled.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakayekuja kulia kesho
Then the one who will come to cry tomorrow is you again.
ni wewe tena. Amen.
Amen.
Mbona hali imekuwa hivi?
Why is the condition like this?
Na mbona hali imekuwa hivi?
And why is the condition like this?
Na mbona hali imekuwa hivi?
And why is the condition like this?
Umeacha la Mungu.
No, you're forsaking the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Alionekana kwa Ibrahimu alipotii sauti ya Mungu, toa mwanao,
He was seen in Ibrahim when he obeyed the voice of God, give your son.
na hakusita, akaenda naye na kuni na kiribiti cha kuwashia moto.
And he never hesitated. He went with him with the firewood and the matchbook to begin the fire.
Hata mwana anauliza, baba, twaenda kutoa sadaka, lakini yuko wapi kondoo?
And the child was asking, Father, we are going to offer the sacrifice, but where is the ram?
Baba anasema Bwana atafanya njia, atapeana kondoo.
Then the father said, the Lord will give the sheep.
Amen.
Amen.
Hata ameinua kisu, akajua huyu ametimiza langu huyu.
In fact, he had lifted his sword. Then he knew this one is fulfilling my word.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii.
When you hear the voice of your Lord your God and obey it, he has heard the voice of God.
Amesikia sauti ya Mungu, imemwambia toa mwanao,
I've told him, offer your child.
na si mchezo.
And it's not a joke.
Hata ameinua kisu achinje.
He had lifted the sword to cut him.
Mungu akaona si mchezo.
Then God saw this one is not joking.
Mungu akatokeza akamwambia, usitoe mwanao, usichinje mwanao, nimejua wanipenda, angalia nyuma.
Then God was seen. He told him, do not offer your child. Do not cut your child. I know you love me. Now look behind you.
Bwana ameonekana, maana neno lake limetimizwa, kutii agizo.
That now God has been seen because his word has been fulfilled. Obeying the commandment.
Amen.
Amen.
Yesu akaja akampa kondoo.
Then Jesus came and gave him a sheep.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaona. Amen.
Amen.
Anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
He is manifested at a place his word has been fulfilled.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
When you hear the voice of the Lord your God
na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia.
and you obey according to how he's commanding you, that's the time these blessings will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
Yesu wetu bado ni wa ishara,
our Jesus still continues to do signs.
bado ni wa kuokoa, bado ni wa kubariki, bado ni wa kumpa mtu haja za moyo wake.
He's still a saving God. He's a blessing God. He can give you all that you desire.
Usikate tamaa hata kama una jambo gumu ukiwa humu.
Do not faint even if you have anything hard you are here.
Wewe rudi pole pole.
You come back very slowly.
Nimemwacha wapi Mungu wa mwanzilishi?
Where have I forsaken him?
Nimeacha wapi la Mungu?
Where have I forsaken the word of God?
Wakati ule nilipoona kupona, je, nilikuwa na aibu hii kutubu dhambi?
At that time when I saw the healing, was I shameful in confessing my sins?
Nilikuwa hata nikakasirikia mke tu kidogo.
When I was annoyed about my wife,
Asubuhi uko kanisani tayari.
in the morning you already come to church.
Unamwambia pastor, jana tulikosoana, Mungu anisamehe.
You are telling the pastor, or yesterday we disagreed.
Na leo waweza kukosa jambo
And today you may err something and you keep quiet.
na unyamaze na wataka Bwana Yesu aonekane hata akusamehe hata akuponye.
And you want Jesus to be manifested until he forgives you and to heal you.
Siku zile ulipona ulifanyaje?
So those days you were healed, what did you do? How did you confess?
Uliungamaje? Je, ulikuwa na aibu hizi ulizonazo leo?
Were you shameful the way you are today?
Je, ulikuwa na kusita huku uliko nako?
Were you hesitating the way you are hesitating today?
Hapana, huku wanako.
No, you didn't hesitate.
Amen.
Amen.
Alionekana maana ulikuwa mwepesi kwa la Mungu.
He was saying, because you are so light in the word of God.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hajabadilika.
He has not changed.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
God of the founder mother,
Mzungu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
inside his servant Emmanuel K. Mzungu, is the same yesterday and today and forever.
Mtumishi wa Mungu aliomba tutapata manyumba na mashamba ambayo hatujapanda kitu ndani na kuna matunda ndani.
The servant of God prayed, we will get houses and fields which we have not planted anything, but there are already plants in it.
Amen.
Amen.
Na tukaanza kuona ishara hizi.
And we began seeing these signs.
Tutakuwa na magari, yakaja hapa 9, likaongezeka la 10.
That we had cars. We never had cars, but they came here, 9 of them. Then a 10th one came.
Usiwe na haraka na hayo.
So do not be hurrying in those things.
Hayo yote ni yetu.
All those things are ours.
Muombaji alishaomba.
The prayerful man has already prayed.
Hata usitembee ukawaza mbona mimi sipati, hakuna hiyo.
So do not walk and asking yourself, why am I not getting?
Amen.
Amen.
We ngoja.
You just wait.
Si vitu vya kuvifuata haraka haraka.
Those are not things you should go to them hurriedly.
Hata ukalipata mafuta utatia utatoka wapi?
Even if you get it now, where do you get the fuel for it?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi huwaza sana nikasema vitu vingine si vya kukimbilia hata uwaze.
I normally think very much. Some other things not hurry to them.
Utembee basi umie moyo, mbona mimi?
You are walking, your heart is burning. Why is it that?
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa mafuta ya taa yenyewe mpaka ubambanye
If paraffin, only paraffin, you have to look for money.
huko nyumbani, unawaza kitu ambacho hata
At home, you are thinking about something.
Amen.
Amen.
Ikiwa hii mafuta ya taa lita moja ni shilingi 30,
If paraffin 1 liter is maybe 30 bob or maybe 50 bob,
sijui ni 50, na kupata hiyo lita moja ni kazi.
and getting that 1 liter is a problem,
Unawaza vitu vya lita moja ni mamia na maelfu na kwenda mbele.
then you are thinking of things that consume a lot of fuel.
Wazeni vitu vilivyo vya uwezo wetu.
Think about things which are in your disposal.
Hayo mengine Mungu atakapoona unaweza kutunza utapewa.
Those other things, when God sees that you are able to take care of them, will be given to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe unasema mtu kama mimi.
Then you are questioning yourself, a person like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata anasema katika Petro 5:16,
No. He is saying in the book of Peter, Amen.
usisome hapo. Amen. Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
He's saying, humble yourself under the arm of God,
Yeye mwenyewe awakweze kwa wakati wake.
then he will exalt you in due time.
Wewe wajikweza mwenyewe.
Then you're exalting yourself.
Maana unaposema mtu kama mimi, hivyo wajikweza mwenyewe.
Because when you say a person like me, that way you're exalting yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
No, humble yourself under the strong arm of God
ili yeye mwenyewe awakweze kwa wakati.
so that he can exalt you at his due time.
Ameona hiki waweza kujitunza
That he has seen you are able to take care of this, and you're also able to take care of that.
na kile waweza kukitunza, na mwenyewe uwezo atauleta wa kukitunza, lakini wewe wafanya kujitakia.
And he will bring that ability for you to take care of it. But then you want them. No.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tusomee tena hapo hapo Waebrania hapo hapo.
You read for us again the same verse, the book of Hebrews.
Kumbuka ni wapi?
Remember.
Kumbukeni waliowaongoza, waliowaambia maneno ya Mungu.
Remember them who have the rule over you, who spoke to the word of God.
Igeni imani yao.
Then copy their faith or follow their faith.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mwisho wa mwenendo wao.
Until the end of their conversation.
Haya, waanza kidogo, hata hufiki mwisho unachoka.
That you begin a little bit, you don't reach the end, you are getting tired.
Na ndio kazi ya shetani hiyo.
And that's the work of the devil.
Umechunguza mwendo, huyu anabarikiwaje huyu?
You are observing the way. How is this one blessed?
Maana anatoa vitu na kupata vitu.
Because he's giving things and receiving things.
Mara wafanya hata hujafika mwisho unachoka.
So at one time you are doing it, you have not reached the end, you are getting tired.
Nasema mbona tangu nifanye sijaokoka?
Then you're saying, from the time I began doing, why have I not seen?
Mbona tangu niungame sijapata?
From the time I began doing, why I have not seen?
Mbona tangu nitoe vyangu sijaona vitu?
From the time I began offering my things, I have not seen things.
Amba mpaka ufike mwisho wa mwenendo wao.
You have to reach the end of their conversation.
Haya, hujafika mwisho, wachoka tayari.
Now you haven't reached the end. You are getting tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hujafika mwisho.
You haven't reached the end.
Havijakuwa uvumba kwa Mungu.
It has not become an incense to God.
Kornelio alikuwa taifa nyonge, lakini ni mcha Mungu.
Cornelius was from a very weak nation, but he feared God.
Ni mtu anayependa Mungu.
He was a person who loved God.
Hajui maneno mengi, lakini amejua mambo mawili.
He didn't know much, but he only Knew two things: giving people alms and praying to God.
kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu. Mengine hajui, lakini alipata mshuhuda akamshuhudia haya.
He never knew other things, but he got somebody who taught him.
Ukitaka Mungu aonekane kwako, ni uwe mtu wa kuwapa watu sadaka na usiache kuomba Mungu asubuhi, jioni, hata mchana.
If you want God to be seen in you, you must be a person who gives up people alms, and do not stop praying to God in the morning, in the afternoon, in the evening.
Unaposikia kaombe, hata kama ni saa 6,
You feel like praying even if it's 12 noon.
funga ofisi, enda kwa maombi.
You close the office and go for prayer.
Usitegemee yale maombi ya asubuhi tu unaamuka,
Do not depend on the prayers you pray in the morning when you wake up, and maybe in the evening when you go to sleep.
na yale ya jioni waenda kulala, na mara nyingine unasikia sauti mchana, omba Mungu.
Some other time you may feel in the afternoon you pray to God, and you are saying it is until the evening.
We unasema mpaka jioni. Alipojua hayo mawili hayo, kinasema tu.
So when he knew the two things,
Ukisoma hii Biblia hii Matendo.
when you read this Bible, amen,
Amen. 10. Haleluya.
hallelujah.
Utasoma mwenyewe nyumbani.
You read it at home, that is your homework.
Hiyo ni homework yako hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Akashika hayo mawili, akayashika.
So he upheld to the two things.
Ni ya Mungu hayo, kuomba na kuwapa watu sadaka.
They are of God also, praying and giving people alms.
Si hata alikuwa anasimama pale mlangoni na kugawanya watu sadaka ili watoe wakitoka baada.
It's not that he was standing at the door there, giving people alms when to offer in the church.
Kuwapa watu sadaka maana yake ni matendo mema.
Giving people alms meaning you are good deeds.
Amen.
Amen.
Sadaka ndiyo matendo, sadaka za matendo mema kwa kanisa.
Okay, giving alms is there, but the alms of good deeds to the church.
Amen.
Amen.
Kutoa vitu upate vitu.
Giving things and receiving things.
Sadaka hiyo hakuiacha.
He never forsook that alms.
Sadaka maana yake ni matendo mema.
Alms meaning good deeds.
Haleluya.
Amen.
Kujenga makanisa.
Constructing churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi aliyashika hayo.
So he upheld to those two things.
Kinasema chuo aliyashika hayo.
The Bible is saying he upheld to those two things.
Hivyo anatimiza la Mungu hivyo.
That way he was fulfilling the word of God.
Ni taifa hata wanafunzi wa Bwana Yesu akina Petro hawaendi kuhubiri kwa kina Kornelio.
He is a nation. Even the disciples of Jesus Christ, like Peter, they never go to preach in that nation because it is a weak nation.
Maana ni taifa nyonge. Sijui walikuwa na tabia gani za kupiga wahubiri labda.
I don't know whether they have habit of opposing preachers, or maybe they were beating preachers, or maybe they were insulting preachers, or they never received preachers.
Wengine walikuwa wanapiga wahubiri, au ni wanatukana wahubiri, au hawapokei wahubiri. Lakini Mungu akaona hapa kuna mmoja hapa anatimiza neno langu, kuwapa watu sadaka na matendo mema na kumwomba Mungu.
But then God saw that there was somebody here who was fulfilling my word, giving people alms and good deeds and praying to God.
Kwa nini nisiende kuonekana kwake?
Then why should I not be manifested in him?
Haijalishi yeye ni taifa nyonge, lakini mimi naonekana kwa atimizaye neno langu.
It doesn't matter that it's coming from a weak nation, but I am manifested to anybody who fulfills my word.
Mchana saa 6.
At 12 noon,
Saa 6 ile ambayo wewe huombi Mungu, yeye akawa kwa maombi.
when you never pray to God, then he is there praying to God.
Wakati wewe wala lunch, yeye akasema wacha chakula mchana ibaki kwanza niende kwa maombi.
At a prayer time you are eating your lunch, then he said, leave the lunch alone, let me go for prayers first.
Kumbe saa hiyo ndio Yesu anakuja sasa.
So at that time, the time that Jesus is coming, he told him, Cornelius, your prayers and your alms
Akamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimekuwa uvumba kwa Baba Mungu.
have become an incense before God.
Kwa hivyo nifanyeje?
So what should I do?
Tuma watu Yafa, Yafa, mji wa Yafa.
Go send people to Joppa, in the city of Joppa.
Kuna mtu huko anaitwa Simon Petro, atakuja kwambia la kufanya.
There is a person there whose name is Simon Peter. He'll come and tell you what you're supposed to do.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu akaonekana kwa mtu.
So Jesus was manifested in him.
Hata leo ataonekana kwako.
So even today he can be manifested in you.
Hata wewe ataonekana kwako.
Even today he can be manifested in you.
Hata wewe anakungoja aonekane kwako.
He is also waiting to be manifested in you.
Ukiona haonekani tena, umeacha la Mungu, umesahau ya Mungu, umeyaweka kando.
If you see he's no longer manifested in you, you have forsaken the word of God. You have forsaken or forgotten the word of God. You have put it aside.
Rudi, kumbuka ulimwacha wapi Mungu wetu.
So you come back and remember, where did you forsake him? Our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona amani nyumbani mwako kwa mwezi mmoja, maana ulifundishwa neno, tii mumeo, hata kama anakufanyia ya fedheha, wewe usilipize kisasi.
You saw peace in your house for only 1 month because you are taught a word, obey your husband, even if he's dismaying you, but not revenge.
Na ukayashika kwa mwezi mmoja, ukaona nyumba imetulia.
And you abode for only 1 month, and you saw the house was calm.
Haya, leo nyumba imechafuka, umeacha la Mungu, umerudi kuhukumu, umerudi kulaumu.
And today there is confusion in the house. You have forsaken the word of God. You have gone back to judging. You have gone back to blaming.
Amen.
Amen.
Umeacha kusamehe.
You have forgotten, you have forsaken forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi, kumbuka.
So you go back and remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka ulipataje amani mwaka ule?
Remember. How did you get peace that year?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa unatiije wa nyumbani mwako?
How were you obeying the people of your house?
Ulikuwa unaheshimuje wa nyumbani mwako?
How were you respecting the people of your house?
Ulikuwa una upendo gani nyumbani?
Or what type of love did you have in your house?
Rudi, Kumbuka uliongozwaje, ni kiongozi gani uliyemfuata hata ukaona amani.
So you come back. And remember, how were you led? On which leader do you follow? Until you saw the peace.
Kiongozi kutohesabu mabaya, kuachilia, kusamehe, kutokuhukumu.
The leader, not considering evil things, and pardoning, and forgiveness, not judging.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukaona Bwana Yesu ameingia kwenye.
And you saw Jesus Christ being manifested there.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
And he's the same yesterday and today and forever and ever. He has never changed.
Mbona afanana amebadilika kwako?
Then why does it look like he has changed?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Aliniponya asma na nikafundisha sasa, ugonjwa huu ni ugonjwa wa laana huu, hautaki mtu wa uchungu uchungu tu, atakana uwe na roho ya kuachilia, ya kusamehe.
He healed me of asthma, and I was taught now that this disease is a disease of a curse. You should not be bitter all the time. You should be a person having that pardoning heart.
Niko kwa kiongozi huyo hata kesho, hata kesho kutwa,
I am in that leader up to tomorrow and the day after tomorrow.
kutoka siku hiyo.
From that day, hallelujah,
Haleluya! Tangu 2001 hiyo mpaka leo najifunza kukaa kwa kiongozi huyo
from 2001 up to date, I'm learning to be in that leader and fulfilling up to the end, considering their conversation,
na kutimiza hata mwisho, bado nikichunguza mwenendo wake, maana yeye ni wa kuachilia siku, siku kwa siku.
because he is pardoning day by day.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Na sisi tumemwona mama mwanzilishi hapa,
And we saw the founder mother here.
hakuna siku atakasirikia mtu.
There was no day he was annoyed against anybody.
Yeye ni wa kupenda miaka enda miaka rudi.
She was loving to anybody many years, many years.
Hata ameondoka, ametuacha bado akitupenda mpaka leo.
Until she has passed on, she was loving us.
Hata leo bado akitupenda.
And even today, she still loves us.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Na tuliona baraka kwa kuikumbuka nyumba yake, kwa kuikumbuka nyumba yake.
And we saw the blessings by remembering her house. By remembering her house.
Ndio nimekwambia vurugu zinatokea, lengo tuache la Mungu.
That's why I'm telling you, confusion comes. The idea is for us to forsake the word of God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio tuona baraka zimetupotea, maana tumeacha la Mungu,
That's why you may see blessings having gone away because of forsaking the word of God.
kutokumbuka jamii aminio.
Not remembering the family that believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anafanya bidii kabisa, uwe na swali, uwe na swali na mahali hapo, uwe na neno na mahali hapo, hata useme kama ni hivyo
So the devil is working very hard that you may have a question at this place, that you may have something against this place. Until you say, if this is the case, my property, this is my truth assurance.
changu mimi, jino langu hili. Basi hukuacha mwanadamu, uliyemwacha ni Mungu, yule wa kubariki, yule wa kuokoa, ndio umemwacha.
So you're not forsaking a human being, you are forsaking God. The God who blesses, the God who saves, that is the God that you are forsaking.
Amen.
Amen.
Yule wa kuokoa umemwacha, na ndio siri ya shetani.
The serving God, you are forsaking him. And that's the secret of the devil.
Watu wa Mungu waache la Mungu.
For people of God to forsake the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo hapo.
You read for us again the same place.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Mimi nikisoma hapo basi nasema kama sioni ishara nimeacha Mungu.
When I read that verse, then I say, if I don't see the signs, it's because I've forsaken God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipofundishwa neno hili, ukitaka upone kamili ugonjwa huu,
When I was taught this word, if you want to be healed completely with this disease, then you clean your heart.
kunguta moyo wako, uwe mwana wa amani.
You should be a son of peace.
Umeitwa pepo, umetukanwa.
You are called a devil. You have been insulted.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada amefanyaje?
Or your wife has done you anything wrong.
Basi nimesimama hapo mimi na namuomba Mungu anisaidie, kiongozi huyo nisimuache, niendelee kuchunguza mwenendo wake tena mpaka mwisho, ili niendelee kuwa mzima.
So I'm standing there. And I'm praying to God to assist me that I do not forsake that leader. I continue observing their conversation until the end so that I can continue in this life.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata kare na kare.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Amen.
Amen.
Kare na kare ni lugha ya huku kwetu, yaani milele na milele na milele, yaani kare na kare na kare, milele na milele na milele, hata badilika.
Forever and ever. Forever and ever. Forever and forever and forever. He will never change.
Mwanadamu ndiye hubadilika,
It's a human being who changes.
kwa sababu mwanadamu ndiye hubadilika, ndio Musa akaambiwa kila sabato, kila sabato Kila Sabato amri hizi 10 uzinene, uzinene bila kuchoka.
Because the human being changes, that's why Moses was told, every Sabbath day, Every Sabbath day, these 10 commandments, you speak them without getting tired.
Ndio maana mtumishi wa Mungu ameshika hili.
That's why the servant of God is abounding to that.
Kunena kwetu kila siku amri za Mungu,
He speaks to us every day concerning the 10 Commandments, that we may not forsake them, so that Jesus Christ may continue to be manifested in us day by day, day by day.
ili tusiziache, ili Bwana Yesu aendelee kuonekana kwetu siku kwa siku, siku kwa siku. Je, wewe umechoka?
Are you tired, therefore?
Amen.
Amen.
Au ni wewe umekata tamaa?
Or maybe it's you who is despairing.
Au ni wewe hata watakufunganya uende,
Or maybe you want to pack and go
maana huoni ishara tena?
because you're no longer seeing the signs.
Usiende, usiende.
Do not pack and go.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado ni yeye wa kuponya, bado ni yeye wa kubariki, bado ni yeye wa kutia amani manyumbani.
He is there still to save. He is there still to bless. He is there to put peace in our houses.
Hata kama kumechafuka nyumbani, usiende.
Even if there is confusion in your house, not go.
Watu wa Mungu wako hapa hapa.
People of God are here.
Njoo sema amani hakuna kwa hili na hili na hili.
You come and say to them, there is no peace because of this and this and this.
Maana la Mungu lasema, ndugu, msiambiane uongo, mwambiane kweli.
Because the word of God says, brothers should not lie to one another, should speak the truth.
Rudi kwa la Mungu hilo.
So come back to the word of God.
Amen.
Amen.
Amani atakuja.
Then peace will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiende.
Do not go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu bado ni wa baraka.
Jesus still blesses.
Mwingine anasema, nimerogwa na nani mimi?
Another one is saying, no. Who bewitched me?
Mara nikiweka vitu vyangu havinunuliwi.
At one time, if I put my things there, nobody buys them.
Na hata mataifa wananunuliwa. Hata mataifa wananunuliwa.
Those who don't believe, their business are growing.
Angalia siku zile, siku zile ulikuwa ukiona makastoma wanakuja.
Now observe those days. Those days when you saw customers coming,
Ulikuwa umeweka nadhiri wewe, mimi kazi iwe nzuri iwe mbaya, lakini kila Jumapili ikifika, madam kazi yangu si ya mwezi, ni ya biashara, kwa wiki sitakosa sadaka, sitakosa zaka, hata kama ni 100.
you had put a vow for this business to be good. If the business is not good, but every Sunday, provided I'm doing a business, so every week I will be giving alms. I will not miss to give tithe, even if it's 100 bob.
Ukafika mahali ukaacha, ukasema, biashara yangu itainuka lini?
So reach a point of forsaking that. You said, no, how will my business go up?
Amen.
Amen.
Umemwacha kiongozi,
So you're forsaking the leader.
hukumfuata mpaka mwisho.
You do not follow him to the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Mrudie tena umchunguze
You go back to him and observe him.
kiongozi huyu, mchunguze alionaje baraka.
That leader, observe him. How did you see the blessing?
Amen.
Amen.
Alisimama kwa la Mungu, hakuliacha, akalishika.
He stood by the word of God and he never forsook it. He abode to it.
Ndio mahali pengine anasema katika Zaburi
That's why in another place in the book of Psalms he says,
91:11, utasoma mwenyewe.
99, you read it at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa sababu huyu amependa sana,
He is saying, because this one has loved so much,
kwa sababu huyu amependa sana,
because this one has loved so much, then I'm going to glorify him and I exalt him because he is abiding to my word.
basi nami nitamtukuza, nimuweke mahali pa juu, maana amelishika neno langu. Amependa sana, maana yake hakuchoka.
He has loved so much. The meaning is he never got tired.
Alifuata la Mungu mpaka mwisho, analifuata mpaka mwisho, haliachii katikati.
He has followed the word of God to the letter. He is following the word of God to the letter. He is never forsaking it midstream.
Haya, wewe wapenda watii mume, alafu waacha katikati, maana amekusukumia neno
Then you are loving and obeying your husband. After some time you forsake that. Because has given you a word
kombora la fedheha.
that an explosion of dismay.
Wasema walisema nivumilie, lakini hapa
But they said no, they said I should persevere, but this I cannot forgive.
mtanisamehe, mtanisamehe. Haya, umelifuata kweli, lakini si mpaka mwisho, umeliacha katikati.
You have followed the word of God, but not to the end. You have forsaken it midstream.
Amen. Na anasema chunguzeni mwisho wa mwenendo wao, chunguzeni mpaka mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao.
Amen. And he's saying, considering the end of their conversation, then you follow their faith.
Waacha katikati, wasema walisema nivumilie,
Then you're leaving it at midstream. You are saying that they said they should persevere, but the words he has uttered to me today, I know I'm going to my home.
lakini yale amenitamkia leo, naenda kwetu. Umeanguka mtihani, hujafika mwisho wa kupenda.
You have failed the examination. You have not reached the end of loving.
Au mwataka tusome hapo Zaburi?
Or do you want us to read that verse?
Haya, tusomee.
Read for us.
Amen.
Amen.
Kunipenda, nitakuokoa, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu.
Anasemaje? Kwa kuwa amekaza kunipenda. Nani?
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name.
Kwa kuwa amekaza kunipenda.
Because he has loved me so much.
Amekaza kunipenda huyu jamani.
He has loved me so much.
Hata ametukanwa vile ambavyo si kawaida,
He has been insulted more than ordinary.
lakini yeye haregeshi matukano.
But then he does not return the insult.
Nasema hata kama nimetukanwa hivi, lakini si kutukanwa na mtu wa nje,
He's saying, even though I'm insulted this way, but I was not insulted by somebody from outside.
ni mlume wangu, haizuru.
It is my husband, it doesn't matter.
Ametukana hivyo, tena unamuuliza utakula nini?
He has insulted me that way. And then you ask him, what are you going to eat?
Hata mataifa kesho wanakuambia, wanakuuliza,
Even Gentiles tomorrow will ask you, what was the problem yesterday in your house?
na kulikuwa na nini huko nyumbani kwenu? Mzee wako alikuwa anatukana nani hivyo?
Who was he insulting that way yesterday?
Sema yawacheni.
Then you say, just leave that.
Kwani mlikuwa wangapi? Ninajua tu hata watoto hawako, ni wewe na yeye tu peke yako.
Because how many were you? I know it's you and the children are not there.
Hayo yawacheni yangu.
No, you just leave that.
Amen.
Amen.
Maana wanakuona hata asubuhi tena mmeshika kikapu mwenda sokoni na yeye.
Because when they see you in the morning, you are holding the basket, going to the market together with him.
Na yale wamesikia usiku ukinenewa yale.
And what they had at night or in the evening speaking to you.
Ndio Bwana Yesu anasema kwa kuwa huyu amekaza kunipenda.
That's why Jesus is saying, because this one has insisted in loving me, Jesus to see you.
Bwana Yesu akuone hata yale ambayo umefanyiwa yale
If the thing that has been done to you
ni ya mtu aseme imetosha,
is for you to say, now this is the end of it.
nimejua hunipendi, hata waniambia haya, lakini wewe bado ukaze kumpenda, ukaze kumtii,
I know that you don't love me. You are telling me this. But then you continue loving him. You continue obeying him.
hata yale amani isiyokuwe pale.
Even the peace that is not there, tomorrow Jesus Christ will come.
Kesho Bwana Yesu atakuja hapa. Amen.
Amen.
Na haya matukano haya yatakuja ondoka kesho haya.
And all those insults are coming to end.
Na uwe mwana wa amani, na uwe mwana wa amani siku zako zote za maisha.
And you'll be a son of peace, and you'll be a son of peace all the days of your life.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Because the Bible is saying, those who are waiting for the Lord, they will get the new strength.
Wewe umemngoja hata umetukanwa hivyo tu ukamngoja aje?
No, you are waiting for the Lord. You have been insulted, but you are waiting for the Lord.
Tukano lile linakuwa usiendelee kungoja.
That insult is for to make you not continue waiting
Hata tukano hilo hivyo hivyo tena bado wasema amani itakuja tu, waendelea kungoja amani ije nyumbani pamoja na matukano haya,
for that same insult. But again, you are saying that peace will come. So you continue waiting for peace to come at home, together with all the insults.
nguvu mpya zitakuja.
Then the new strength will come.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi.
Let us appreciate God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu mpya zitakuja jamani, uone amani imekuja.
New strength will come. You see that peace has come.
Amen.
Amen.
Shetani huyu ambaye ametia misemo michafu kwa ndugu,
This devil who has put the bad sayings or man of talk to your brother, the one to defend you is Jesus Christ, not a human being.
atakaye kutetea wewe ni Bwana Yesu, si mwanadamu. Hata si sabu chifu atakutetea.
Not the sub-chief will defend you.
Sabu chifu atasema na yaishe haya, tusiyasikie tena kesho,
The sub-chief will say, now conclude this. We don't want to hear this again tomorrow.
yatarudi.
But they'll come back.
Lakini yakiondolewa na Bwana Yesu,
But if they are removed by Jesus Christ, amen, they'll never be there again tomorrow and forever and ever.
amen, hayatakuweko tena kesho milele na milele. Lakini kesi ya wanadamu tu, amen, hatutaki tena tusikie vita hivi tena.
But the tomorrow of human beings, amen, we don't want to hear this fighting anymore.
Hatukiwaona hapa tena kesho,
And if we see you here again tomorrow, I don't want to see you here again.
sitaki kuwaona hapa tena hapa. Mwanadamu aseme hivi, basi shetani aogope,
That is a human being saying that. The devil does not fear that.
maana ati ametishwa na mwanadamu.
Because I've been scared by human being.
Muende na yaishe na msije hapa tena hapa.
You go and let end this one and not come here again.
Kwa wazee wa magogo, kesho mko hapo tena.
Those are elders. Then tomorrow you are there again.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yeye atasema, na nilisema msije hapa, mmekuja fanya nini?
In fact, you'll say that I told you not to come here. What have you come to do here?
Muangalie chini sasa.
Then you're face down.
Sasa tuende wapi Bwana Sabu Chifu?
Then where do we go, Mr.
Na wewe uliwekwa kwa ajili ya kusema.
Chief? And you are put here because of us.
Haya mnasemaje?
Okay, what are you saying?
Haya wazee wangu njoni.
Okay, my elders come.
Na alisema msije tena.
He said that you should not come here again.
Lakini ukimngoja Bwana kwa kutimiza la Mungu, kuvumilia, kuachilia, kupenda, kutii, kusikochoka, kutoa, kusikochoka, nguvu mpya, nguvu mpya zitakuja.
But if you wait for the Lord by fulfilling the word of God and persevering and pardoning and loving and obeying without getting tired, and your offering without getting tired, the new strength will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
From the God of the founder mother.
Na zikija maana zimetoka kwa Mungu wa mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake, ni nani ataziondoa?
And when the new strength comes from the God of the founder mother, by the prayers of his servant, then who can remove it again?
Si shemegi, si mjomba, maana zimetoka kwa Mungu mwenyewe.
Not your laws or not an uncle, because the strength is coming from God.
Lakini zikitoka kwa wanadamu zitaondoka kesho.
But if it comes from human beings, it will go away tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo shetani kazi yake ni kuwapa watu wa Mungu kuchoka,
So, the work of the devil is giving the people of God to be exhausted.
kuchoka, kuchoka.
That you may be exhausted. That you may be exhausted.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama ni wewe umechoka, mwambie shetani muongo, kumbe ulinipa kuchoka ili Bwana Yesu asije kwangu tena.
If it's you, you are exhausted, you tell the devil you are a liar. You made me to be exhausted so that Jesus does not come to me anymore.
Ishara zikome.
That signs may stop.
Tumalize na Wagalatia 9 6 9.
Let us finish with the book of Galatians chapter 9.
Anasema musichoke kutenda mema,
He's saying, do not be exhausted in doing good,
maana tutavuna kwa wakati wake.
because we are going to reap in due time.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusipozimia roho tutavuna kwa wakati wake.
If we don't faint, we are going to reap in due time.
Tutavuna kwa wakati wake.
We are going to reap in due time.
Tutavuna kwa wakati wake.
We are going to reap in due time if we do not faint.
Tusipozimia roho tutavuna kwa wakati wake.
We are going to reap in due time.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ndio nikwambia, ukiona vurugu, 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 ni pepo anataka tuchoke.
Hallelujah. That's what I told you. If you see the confusion, the devil wants you to be weary.
Mwingine aseme ni basi, la Mungu lile ni basi, utumishi ule ni basi, kutoa kwa Mungu kule ni basi.
And then you say that's the end of it. That word of God is the end of it. That service is the end of it. That giving is the end of it.
Haya, umeacha Mungu, hukuacha mwanadamu.
Okay, that you have forsaken God. You have not forsaken a human being.
Na ukiacha Mungu, ni nani atakuokoa?
And when you forsake God, then who will save you?
Utaona hata yule mwanadamu uliyemtegemea
You find that even the human beings you are depending on will now be stopped by God.
atazuiliwa na Mungu sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
You read for us.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. As we have therefore the opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the house of the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
So should not be weary in doing good, because we're going to reap in due time if we do not faint.
Shetani kazi yake kuwapa watu wa Mungu kuchoka.
The work of the devil is giving the people of God to be weary.
Nimeungama, hata wahubiri nimewamaliza.
I've confessed. I've finished all the preachers.
Wahubiri umewamaliza, lakini Bwana Yesu hujammaliza.
You have finished all the preachers, but not finished Jesus Christ.
Bwana Yesu hujammaliza.
You have not finished Jesus Christ.
Yeye bado ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He is the same yesterday and today and forever.
Bado yeye ni wa kuokoa tu.
He is still saving God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeye hutammaliza.
You have not finished him.
Na hakuna mtu atakayemumaliza.
And there is nobody to finish him.
Maana yeye anadumu wa kuokoa.
Because he continues to save.
Mmoja akaja akasema, Bwana Yesu,
One came and he said, Jesus Christ,
mwanangu huyu anapagawa na mashetani
my child here, his pal is
na kuangushwa.
possessed by demons and falling down.
Nimeenda kwa wahubiri wako, nimewamaliza wote, hawajaokoka.
I've gone to your disciples. I have finished all of them, but he has not yet been saved.
Wameomba, hajaokoka.
They have prayed, but he has not been saved.
Wahubiri wangu wale ninaowajaza Roho Mtakatifu na kuwapa uwezo wa kuponya kila ugonjwa, tena wamuombee asipone.
All my disciples who are filled with the Holy Spirit, and I give them the power to heal every disease. And then they pray for him and never to be healed.
Akajua huyu mama ana maneno huyu,
Then he knew this mother has something to do.
akanyamaza.
Then he kept quiet.
Unirehemu mwana wa Daudi.
Have mercy on me, my child is not healed.
Akanyamaza.
He kept quiet.
Amen.
Amen.
Unirehemu mwana wa Daudi.
Have mercy on me, son of David.
Bwana Yesu akasema ni mwana wa Daudi kweli.
Then Jesus said, yes, truly I'm a son of David.
Tena wengi huniita nikaitika.
And normally people call me and I respond, but this one, he kept quiet.
Lakini huyu akanyamaza, akashika kwenda.
Then he continued going.
Hata amemaliza wahubiri wangu wote.
So he has finished all my preachers.
Ni muongo, ana maneno huyu.
She's a liar. She has something to do.
Anayaonea aibu huyu.
She's ashamed of.
Ana dhambi, hasemi kweli kwa watu wangu.
She has a sin, she doesn't speak from her heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wanafunzi wake wakamwambia, endelea kumnyamazia, maana kweli
Until all the disciples told him, continue keeping quiet for her,
anapiga kelele nyuma yetu.
because she's shouting behind us.
Maana yake tumemsaidia, hatusikii.
The meaning is we have assisted her, but she's not helped.
Wakamwambia nyamaza tena, endelea.
Then they told him, continue keeping quiet.
Akawageukia, ni roho gani hii mwana?
Then he turned to them and said, what spirit is this you are telling me to be quiet this man?
Mwasema ninyamazie mtu ananiita. Ndio akasimama sasa.
So he stopped now.
Ni heri mngenyamaza, ningeshika kwenda.
You would have kept quiet, I've maybe continued.
Lakini mwanaambia ninyamazie mnyonge.
But then you are telling me to keep quiet for this weak man.
Mimi nilikuja kuokoa wana wa Israeli waliopotea.
I came here to save all the Israelites who are lost.
Mwanaambia nimunyamazie.
Then you are telling me to keep quiet.
Oh, Nikajua kumbe yule hajaokoka, maana mnachoka kumfundisha.
So I knew that this one is not yet healed because you are tired of teaching her.
Hata mkimwona anakuja kwa mashauri mwasema yule kila siku ni yeye tu.
When you see her coming for counseling, you are telling her she's coming every day.
Amen.
Amen.
Akasimama.
So she stopped.
Wasemaje?
What are you saying?
Akasema, Bwana, mwanangu.
He said, my Lord, my child.
Akamwambia, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa.
He told her, it is not good to take the food of the children and give it to dogs.
Anamwangalia sasa, maana hafundishiki huyu.
Looking at her now, because she's not teachable.
Aongozwe na wanafunzi wangu ninaowapa mamlaka, niliowapa mamlaka wa kupoza magonjwa yote na kuponya udhaifu wote, tena asipone.
She's guided by my disciples, who I'm giving the authority, who have given the authority to heal all diseases and to heal all weaknesses. And she's not healed.
Huyo ana maneno.
This one has things to do.
Akamwambia, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa.
Then she told her, it is not good to take the food for the children and throw it to dogs.
Wajua umbwa anakula mizoga.
You know, dogs eat the carcass.
Dude lilikufa kitambo, atazoa lete hapo mjini.
Something that died long time ago, he'll eat it.
Haleluya.
Hallelujah.
Umelala usiku wasikia kunanuka.
You sleeping, you feel that there is something to do on it.
Kumbe ameenda okota mzoga, ameuleta hapo tena anakula hapo kwa mlango hapo.
There is a dead animal that has brought it at home, they are eating it.
Hata ukamfuga akawa safi namna gani, lakini ukimwachilia
Even if you take care of it very well, but if you leave him,
ni heri paka ni muungwana.
maybe a cat is more better.
Hata ukimwekea chakula ni safi kabisa,
If you put some food for it,
lakini paka ainuse kwanza hii.
but the cat has to smell it first.
Ameitia nini huyu chakula?
What has he put in this food?
Paka yule hata umemweka donge safi, umemchochea supu, uliweke hapa paka, utamuona kwanza anafanya hivyo.
Even if you put something, a very nice food, if you put it there, he'll first bend and smell it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akajua huyu mama huyu
So Jesus knew this mother.
hana neno langu ndani mwake, anaona aibu.
She doesn't have my word in her. She is ashamed.
Lakini uzuri yule mama akajaliwa
But one thing good, that mother was enabled
kukubali onyo lile.
to accept that warning.
Lafanana ni tukano,
It looked like an insult.
niitwe umbwa.
Me to be called a dog.
Kama ni mimi ningesema niache, unanifananisha mimi na umbwa.
If it were me, I would say, just leave me. You are likening me to a dog.
Lakini ajabu yeye akajaliwa kukubali fundisho hilo.
But something wonderful, she was enabled to accept that teaching.
Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
It is not good to take the food meant for the children, give it to dog.
Akasema, Bwana, hata umbwa hawali vile vya mezani, lakini vile vinavyoanguka chini, yale makombo si wanaacha wale hayo.
And she said, Lord, even the dogs, they don't eat food on the table, but what is dropping from the table? The remnants, those are the things that the dogs are eating.
Maana yake amekubali, amekubali.
Meaning that she had accepted. She had accepted.
Amen, amekubali ni mwenye dhambi, ndio maana mema hayapati.
Amen. She had accepted that I am a sinner. That's why she's not getting the good things.
Bwana Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa, enda zako, mwanao awe mzima.
Then Jesus said, Mother, your faith is so great and your problems, let your child be healed.
Mwanawe akawa mzima saa ile ile.
Then the child was healed at that very time.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ametimiza la Mungu, kukubali onyo, kukubali fundisho.
Because she has fulfilled the word of God, accepting the warning, accepting the teaching.
Na wengine wewe ninyi hamufikii kuokoka, maana kuna maana ya Bwana Yesu anakataa.
And some of you here, you don't come to salvation because there are some words of Jesus Christ you are refusing.
Mhubiri akifika kwa onyo waachana naye.
When the preacher warns of something, you are forsaking him.
Wataka uhubiriwe ishara tu, miujiza.
You want to be taught about signs and miracles.
Akifika kwa maonyo umemwacha kando.
When it comes to warnings, you are forsaking that preacher.
Hata ulikuwa ukipeleka sukari nyumba hiyo, watasema kutoka leo changu hapate.
You are taking sugar to that preacher, but you are saying he'll never get it anymore.
Mimi ananiambia hivi mimi.
He's telling me this.
Oh, umeacha la Mungu.
Okay, you're forsaking the word of God.
La Mungu lasema alituma wengine maonyo,
The word of God says he sent to some warnings.
alituma wengine manabii, na wengine wachungaji, na wengine walimu, ili mwili wa Kristo ukamilike.
He sent some to be prophets, and some were pastors, and some were teachers. That is the body of Christ may be fulfilled.
Ukiona ukamiliki, unafundishwa ulifuati.
When you see that you are not complete, there is a teaching you are not following.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa hapa, mimi hapa mtu wa moyo umejaa giza.
That's why I was here, a person whose heart is filled with darkness.
Nataka kila mahali niambiwe ni waajabu.
I want to be praised at every corner.
Rimba amefanya hapa.
Oh, Rimba has done this.
Na roho akawa kinyume kabisa ndani ya mchungaji.
And the Spirit was very much contrary to me inside the pastor.
Hata mkafanya kazi gani?
Even if I do any work.
Anasema ndugu alikuja hapa saa 11.
Then he said, there's a brother who came here at 4 o'clock,
Kazi imekaa mwezi mzima hii.
and the work has been done here for a full month.
Na ndugu juzi alitoka Mombasa jana, akaja akanambia nimefunga kazi mapema na nimeona hii masaa mawili je nisaidie kazi ya Mungu.
But this brother came from Mombasa yesterday, and he told me, I've come here earlier, and I saw it better to come and see the work of God for these 2 hours.
Na atakuja, akaja akashika nyundo pale,
And he will come. And he came here holding the hammer.
na kazi imekaa mwezi mzima.
And the work that has been here delayed for 1 month, but Brother Charo has done it all and has finished it.
Ndugu Charo akaifanya yote akamaliza. Na hao akina Rimba wanafanya nini?
And people like Rimba here, what are they doing?
Go away.
Let them go away.
Mwende zenu.
Let them go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nasema wapeni tikiti hawa waende wakahubiri huko, si hapa hapa hapa, huko mbali huko.
He's telling them, give them fare. Let them go and preach very far. They are not here around.
Kazi gani iko hapa?
Then what work are they doing here?
We! Maonyo ya kuokoa basi hayo.
Those are warnings to save me.
Tuona wengine wanahepa wanapita na huku.
Then you see some are escaping.
Lakini aliyekubali maonyo hayo leo ni mwongofu aliyekita mizizi, hata umwambieje.
But a person who accepted that warning, today he's a saved man who is very firm. Whatever you tell him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nimeketi hapa siku moja Jumatano,
I was seated here one day on a Wednesday,
na yuko pale pale.
and he's there.
Mwamuona huyu Rimba?
Are you seeing Rimba here?
Na nimepaka mafuta hii kuna ngarangara kama kioo.
And my forehead was very shiny.
Mwenyewe naangalia hivi.
I was looking at him.
Mwamuona huyo?
Are you seeing him?
Na kanisa limejaa, ni Jumatano hata saa ni wachache.
And the church was full packed.
Nalo laponya hilo.
That word can also heal.
Biblia inasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, na atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa.
The Bible is saying, and you are going to serve the God your God, and will bless your waters and your food, and again he'll remove all the diseases.
Tutakuwa hatukukosea bado.
Then we shall not be doing a mistake.
Bado tutakuwa hatujaenda kando la Mungu tukwambia hivyo.
We shall not have gone away from the word of God.
Tutakuwa bado tuko kwa la Mungu.
We are still within the word of God.
Amen.
Amen.
Kukutia kwa la Mungu kufanya kazi.
Putting you into the word of God, doing the work.
Tutaweka register pale.
You have to put a register there.
Jumatano na Alhamisi.
On Wednesday and Thursday.
Wanangoja Jumapili.
They are waiting for Sunday.
Tena bado wengine wanabaki manyumbani.
And again, some are remaining back at home.
Tutamwomba mtumishi wa Mungu aturuhusu wazee wa kanisa wakiwa.
We shall request the servant of God to allow us and the church elders.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo tu tukaombe.
You read for us that we may go to prayers.
Ni watu wamepewa kuchoka jamani.
These are people who have been made to be tired.
Ni watu wamepewa kuchoka, tuwaombee.
Let us pray for them.
Si bure shetani amewapa kuchoka.
It is not in vain. They have been made to be weary.
Niende basi nikafanye nini? Niende nikafanye nini?
Why should I go there to do?
Na biashara yangu hii hata sijui hata hivi nifunge basi nitaenda kula nini?
And my business, I don't know whether I close it.
Ifunge, ni Jumatano, njoo kanisani.
You close it, it's a Wednesday and come to church.
Ukienda kesho ndio utavuna.
When you go tomorrow, you're going to reap.
Maana umeheshimu Mungu.
Because I've honored God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the house of the faith.
Ndio tuliwaambia juzi tuna kazi hapa hapa hapa.
That's why we told you recently, there is some work here,
Kazi ya mavumbi.
a lot of dust.
Wandugu wakitoka hapo wamejaa chokaa.
Brothers from here, they are filled with a lot of dust.
Nataka wawe na maziwa ya kunywa na sabuni za kuoshea nguo na za kuoga.
They should have some milk to drink and toilet, maybe salt, detergent to wash their clothes and toilet soap.
Tatoka wapi?
Where do we get them from?
Wahubiri muhubiri huko makanisani huko.
Preachers should preach this in the churches.
Amen.
Amen.
Tuna wandugu hapa katika kambi hii wamejitoa kwa Mungu ambaye mwanzi kusaidia mtumishi wa Mungu kazi.
We have brothers in this camp who have volunteered in the God of the Founder Mother to assist the servant of God in the work.
Watafua na nini?
How are they going to wash their clothes?
Wataoga na nini?
How are they going to take bath?
Haleluya.
Hallelujah.
Nguo imeraruka, watashona na nini?
Their clothes are torn. How do they mend them?
Haleluya.
Hallelujah.
Angaa tumuinue mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu mkono.
At least we lift the arm of the servant of God. Amen.
Elfu hii ni sabuni za wafanyakazi.
Or 1,000, it is toilet soap for the workers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na sabuni zenyewe pia za kuogea, za kufulia
And also detergents. Taking bath, toilet soap and detergent.
na manukato ya kuondoa majasho.
And some perfume to remove their sweat.
Hamkuona mwanzilishi
Didn't you see this from the founder?
alikuwa anajaza wheelbarrow hapa analeta, pelekeni kwa wafanyakazi huko kanisani.
She would fill a wheelbarrow and bring them here. Take this to the workers in the church.
Yeye aliletewa sabuni tena analeta na hapa na mara nyingine tunagawanyiwa, tunaenda kuoga.
She was blessed with those toilet soap and she's bringing them to workers. Another time they are given to us, we use them at home.
Vijana wetu hawa na wandugu wako hapa
Our brothers and Children are here.
wengine wana miji yao, angawa bandari ya wafanyakazi.
Some of their homes. At least a bell for the workers.
Wale wenye miji wagawanyiwe jioni, mifuko miwili miwili, waende wakapike ugali nyumbani na watoto wao.
So that those who have homes can have something to carry home. 2 packets to carry home and cook food.
Mnamsaidia mtumishi wa Mungu kazi.
You are assisting the servant of God in the work.
Hiyo ndio kazi ya kuhubiri huko nje.
That is the work I should be preaching outside.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini watu wa Mungu wakichoka, hayo tutayawacha.
But when people of God are weary, then we are going to forsake all that.
Lakini tunakumbushwa leo tusichoke.
But we have been reminded today that we should not be weary.
Shetani amechosha watu.
The devil has made people to be weary.
Tumwambie Mungu jioni ya leo, utusamehe Mungu wa mwanzilishi.
Let us tell God this evening, you forgive us, O God of the founder mother.
Tumeacha kiongozi, tumeacha tulivyoongozwa tukaona baraka.
We have forsaken the leader. We have forsaken all that we were led to, and we saw the blessings.
Moyo wangu umeingia kuchoka, unisamehe kutoka leo, unitie nguvu kukumbuka nilivyoongozwa, kukumbuka nilivyoaminishwa, uniponye kule kuchoka kuliko ndani mwangu, kuchoka kuliko ndani mwangu.
Our hearts are now weary. You forgive me from today, and you strengthen me to remember according to how I was guided, remembering how I was made to believe, and you heal me. All the weary that is in my heart, all the weariness that is in my heart.
Shetani amewapa watu kuchoka.
The devil has given people of God to be weary.
Haleluya! Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na milele na milele na milele, hajabadilika.
Hallelujah. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. We are not yet complete.
Watu wa Mungu wamepewa kuchoka, wameacha la Mungu.
People of God have been made weary and they have forsaken the word of God.
Amen.
Amen.
Ndio maana inafanana Yesu amebadilika.
That's why it looks like Jesus has changed.
Na Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
And Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Lakini anasema katika Paulo, tusichoke kutenda mema,
But he's saying in Paul, let us not be weary in well-doing, but we continue doing good without getting weary.
bali tuzidi kutenda mema pasipo kuchoka. Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo tutakavyopata mema, hasa kwa jamii ya waaminio.
So that way we shall get the good thing. And more especially to the house of faith.
Wanaoshinda hapa kwa kazi ni jamii ya waaminio.
Those who stay here the whole day doing the work, that is the house of faith.
Kuna wamama wanashinda jikoni kupika, ni wa jamii waaminio.
There are mothers who are staying in the kitchen cooking. That's the family of faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio nikawaambia Jumapili iliyopita,
That's why I told you the last Sunday, the last Sunday, the end month gathering, they were filled here.
Jumapili ya mwisho wa mwezi, wamejaa ndii. Na ukienda kule store kule ni vizigo tu vya kidogo kidogo, naambia hawa wamechoka hawa.
And when you go to the store there, they are very small or little burdens there. Oh, these people are tired.
Amen.
Hallelujah.
Wamechoka kwa nini?
They are weary. Why?
Wameacha la Mungu hawa.
They have forsaken the word of God, that tomorrow, all those who are healed, all the diseases will come back.
Kesho hata yale waliopona yatarudi. Umasikini ule wa kwanza utarudi.
The first poverty will come back.
Uliondoka umasikini ule, maana ulikuwa umeshika la Yesu.
That poverty went away because you are upholding the word of God.
Kutoa vitu upate vitu.
That you give out things and receive things.
Amen.
Amen.
Kutoa zaka na kujenga mijengo mumeacha.
Giving out tithe and construction, but you have forsaken that.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu naye anasema kuniacha nami nitakuacha.
Then Jesus also saying, when you forsake me, I will also forsake you.
Hayo ukiachwa na Mungu, mwanadamu akikuacha hata aseme changu hutapata, umeachwa na mwanadamu.
Now, once you're forsaken by God, a human being forsaking you, even if he says, I'm not going to give you anything, that is a word from a human being.
Lakini wacha yeye aseme hivyo, wewe tenda la Mungu.
But let him say that, but you fulfill the word of God.
Amen.
Amen.
Umeachwa na wanadamu, hata usiwe na neno na yeye.
You are forsaken by human beings. That is not anything.
Anasema changu hutapata, maana ulinikwaza pale na pale.
That is when you are not going to get anything from me because you denied me there and there.
Hata usiwe na vita na yeye, wewe endelea kutenda la Mungu tu, wewe fanya la Mungu tu.
That is not a problem. You continue doing the word of God. You continue doing the word of God.
Mungu hata kuacha.
God will not forsake you.
Mwanadamu akikuacha,
When human beings forsake you, amen, God will not forsake you.
amen, Mungu hata kuacha. Lakini ukiachwa na Mungu, maana umeacha la Mungu, Mungu naye akuache.
But once you are forsaken by God, because you have forsaken the word of God, and God is forsaking you, then even if you cry to human beings,
Hata ukalilia mwanadamu hata kusikia. Atafanya kuzuiliwa na Mungu huyu mwanadamu huyu.
this human being will be stopped by God.
Amen.
Amen.
Hata akikuona ndiwe yule anahepana huko.
When he sees there you are coming, he goes another way.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiache Mungu wa mama mwanzilishi.
Do not forsake the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Tumwambie Bwana Yesu.
And let us tell Jesus Christ, tell Jesus Christ that I saw you.
Mwambie Bwana Yesu, nilikuona wewe Mungu ukinibariki pale na ukinibariki pale, na wewe ni yule jana na leo na hata milele.
You blessed me there, and you blessed me there, and you are the same yesterday, and today and forever.
Leo sikuoni tena, ni mimi ndimi nimekuacha, maana nilipewa kuchoka na shetani.
Then today I'm no longer seeing you. It is me who have forsaken you. Because I was made weary by the devil.
Niponye roho iliyochoka, uniumbie roho ya kukaza mwendo,
Then you heal me this weary heart and Create in me the heart that is insisting.
Amen.
Amen.
Niponye kule kuchoka rohoni mwangu, niondolee roho ya kuchoka, uniumbie roho ambayo si ya kuzimia.
Heal me the weariness in my heart. Remove from me the weariness and create in me which is never fainting.
Mimi nimezimia, mimi roho, nitie nguvu, nirejeshe pendo la kwanza na imani ya kwanza na furaha ya kwanza, uniponye kuchoka.
That I'm fainted today. Then you strengthen me. Return to me the first love and the first faith and the first joy. That you heal me of this weariness.
Mwambie nisamehe.
And you tell him, forgive me.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, tunakushukuru.
Close our eyes.
Ee Mungu wa mama mwanzilishi, ulimpa mtumishi wako ujumbe huu na una sababu Baba. Umeona watu wako, kanisa lako, mkubwa hata mdogo, wamepewa kuchoka na shetani. Maana shetani aliwanyemelea akawapa kuchoka, ndio maana leo hawaoni ishara tena, wakati wewe ni yule jana na leo na hata milele. Hujabadilika na hutabadilika. Wewe ni wa milele, wa kuponya milele na milele, wa baraka milele na milele. Haoni tena ndugu yule kufanikiwa katika kazi zake, maana alipewa kuchoka na shetani, akaacha furaha ya utumishi, akaacha furaha ya pendo aliyokuwa nayo kwanza. Samehe watu wako, uwaponye kule kuchoka, uwaregeshee furaha ya kwanza, imani ya kwanza, pendo la kwanza, uwajalie mioyo isiyozimia, uwape mioyo yenye kukaza mwendo kukupenda wewe. Sante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
My beloved brother, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Kumbukeni waliowaongoza.
Remember them who have the rule over you.
Uliongozaje mpaka ukaona kupona?
How were you led until you saw the healing?
Uliungamaje hata ukaona kupona?
How did you confess until you saw the healing?
Ulitoaje hata ukaona baraka?
How did you offer until you saw the blessing?
Je, watu wa kwa furaha hata leo?
Then are you continuing giving by that joy?
Au wafanya kuitimiza hiyo sheria tu?
Or you're only fulfilling the law?
Ndio maana Bwana Yesu haonekani tena, ijapo ni yeye yule jana na leo.
That's why Jesus is never manifested in you. Even though he's the same yesterday and today and today.
Jana ulimuona, rudi nyuma, nilimuona akaja kwangu maishani, nikaona kupona pale.
You saw him yesterday, then you go back. I saw him coming into my life. I saw the healing there.
Niliungamaje?
How did I confess?
Je, nilikuwa na aibu nilionayo?
Was I ashamed the way I am?
Niliona baraka pale.
I saw the blessings there.
Nilikuwa ninatoa kwa furaha gani?
Then what joy was leading me in giving?
Je, ni kwa kusita niliko nako leo?
Was I hesitating the way I'm hesitating today?
Mwambie Bwana nisamehe, nimekuacha wewe.
Tell God, forgive me. I have forsaken you.
Roho yangu ilifika mahali ikachoka.
My heart came to a point and got weary.
Unisamehe, uniokoe, unitie nguvu, uniregeshee imani ya kwanza na pendo la kwanza na bidii ya kwanza, maana wewe unaonekana ambapo neno lako linatimizwa.
Then you forgive me and save me and strengthen me and return me the first faith and the first love and the first diligence, because you are manifested at a place where your word is fulfilled.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante Baba. Tunakushukuru Baba. Asante sababu tuma neno hili Baba kwa ajili yetu.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila neno apewalo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
Every word that the servant of God is given has power to save.
lina uwezo wa kuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Makofi. Yeye sisi huwa tunamsikiza tu.
We don't want to listen to him.
Hata aje pale kwa dakika 15.
Even if he comes here for 15 minutes, when he passes through a word, we just uphold to that and we abide by that.
Anapopitia kwa neno tumelishika tayari sisi. Tunakaa kwa hilo. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Unapokaa na yeye, mimi humsikiza sana.
When you sit down with him, and normally listen to him,
Anakaa anapita kwa neno.
then he passes through a word.
Na unachukua tayari.
Then you take that word.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatupa neno kutochoka.
And he gave us a word that we should not be weary.
Usiogope hata kama dada au ndugu
Do not fear. Even if your sister, your wife or husband
alikuwa akikumbuka na kitu kile na kitu kile, leo amekuzira,
was remembering you with that and that, but today has boycotted you, he has been made to be weary.
amepewa kuchoka. Sasa unabembeleza, unabembeleza, amwache.
So you are trying to coerce him or her.
Wewe endelea kufanya la Mungu tu.
You continue doing the word of God.
Aliyekuacha ni mwanadamu, lakini Mungu asikuache.
The one who has forsaken you is a human being, but God has not forsaken you.
Amen.
Amen.
Huyu mwanadamu ndiye amekuacha.
Is this human being who has forsaken you?
Lakini wewe fanya bidii usiachwe na Mungu kwa kutenda la Mungu.
But continue that you should not be forsaken by God, by doing the word of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe fanya bidii ukae kwa la Mungu kama linavyonenwa katika mtumishi wake.
You be very diligent and abide by the word of God according to how he's spoken in his servants.
Amen.
Amen.
Umeachwa na mwanadamu, lakini Mungu asikuache.
You are forsaken by human being, but let God not forsake you.
Atainua hata muhindi,
He can even bring an Indian to support you something.
atakupa kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Juzi tulienda dukani kule.
We recently went to a shop here.
Hata leo tumeshinda huko kuleta vitu vya hapa.
Even today we have been there, bringing materials for here, for this construction.
Muhindi anasema hata hii ingine hakuna pesa.
Then the Indian is saying,
Chukua, enda, najua wewe utaleta.
even this one is not there. Take it. I know tomorrow you bring it.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia hata hii tulikuwa tunataka, ni vile tulikuwa jina lake hatulijui sawa sawa.
Oh, we also wanted this. It's only that we didn't know the name of it.
Tulikuwa tumeiandika lakini tumeiacha.
But we had written it, but then we have forgotten it.
Akasema ulikuwa unataka hii wewe.
Then he said, you wanted this.
Enda mkafanye kazi.
You just take it and go and use it.
Najua ninyi mtaleta tu.
I know you'll bring it because you are people of God.
Maana ninyi ni watu wa Mungu. Sasa wewe usiniamini,
Then you don't trust me, but then the Indian is trusting me.
Muhindi ataamini. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Juzi ile akasema
That day again he said,
hii ingine hii
this other one,
mimi nitatoa.
I'm going to give you.
Tumenunua vitu yote ingine.
We have bought all these other things, but we wanted screws.
Sasa tunataka screws. Akasema hii mimi nami natoa.
But he said these ones, I'm also offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, pesa hiyo ikaokoka,
So that money was saved.
ikafanya kazi nyingine.
He did some other work.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu ana watu wake.
God has his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Dada mmoja atufungie ibada.
One sister to close the service with a word of prayer.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi, nashukuru Bwana kwa jioni ya pekee. Asante kwa huruma zako Bwana, unastahili sifa Mungu wa mama mwanzilishi Bwana. Asante Bwana kwa sababu kweli umeona Bwana tumechoka, shetani ametia kuchoka Baba, lakini jina lako liinuliwe katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu Baba. Umetuponya, umetuondolea Baba roho ya kuchoka. Hivyo Bwana tutaendelea kukutumikia Bwana katika kazi yako, na kazi yako ikaweze kwenda mbele Baba. Asante kwa jioni ya ukombozi, asante Bwana kwa jioni ya pekee. Jina lako liinuliwe, unastahili sifa, hakuna kama wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Saidia mtumishi wako, zidishie uzima, mtimizie Baba, ili jina lako likatukuzwe Baba. Nyumba ya mwanzilishi tawala, tuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sisi sote Bwana kanisa tutawale, tuvume kwa amani, tukaendelee Bwana bila kuchoka, tukiinua jina lako Baba. Asante Bwana kwa ajili ya mnenaji, saidie Bwana, mtie nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante maana unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Naomba nani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Hallelujah,
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, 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 amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tuwe huru.